Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Kuna msemo unaosema namba zinaongea. Sasa msemo huu hauishii kwenye masuala ya kipesa au masuala ya kiuchumi tu. Sasa hivi imekuja mpaka kwenye masuala ya burudani. Imekuwa ni kawaida kuona wanamuziki kujisifu au kuvimbiana au kuonyeshana ubabe kutokana na namba wanazozipata kupitia kazi zao za sanaa zilizowekwa mitandaoni. Wengine wamekuwa wakijisifu kufikisha watazamaji wengi ndani ya muda mfupi. Sasa napenda kukurudisha miaka 12 nyuma ambapo kuna mwanamuziki ambaye hakufahamika nje ya mipaka ya nchi yake, lakini aliweza kuvunja rekodi ya YouTube katika namna ya kushangaza. Mwanamuziki huyu anafahamika kama Psy, raia wa Korea Kusini. Mwaka wa 2012 aliachia wimbo wake ulioitwa Gangnam Style, na bila ya kujali lugha iliyoimbwa haikueleweka na wengi, wimbo huu ulihit dunia nzima na kuvunja rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza duniani kufikisha watazamaji bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Kutokana na umaarufu wa wimbo huu, Psy alipata umaarufu duniani kote. Watu walianza kumfuatilia na kutaka kujua mtu huyu ni nani. Alikuwa kila mahali akitumbuiza mbele ya maraisi, mastaa wakubwa duniani, huku akishirikiana na wanamuziki wakubwa ambao hapo kabla wasingeweza kushirikiana naye kutokana na utofauti wa lugha. Lakini ghafla mwanamuziki huyu haikujulikana yuko wapi. Watu wengi walihisi kafulia na wengi wakampa jina la One Hit Wonder, yaani mwanamuziki aliyefanikiwa kutoa wimbo mmoja uliohit kibahati nasibu tu, na wakadai kwamba hana uwezo wa kutoa hit nyingine. Lakini baada ya kufuatilia, niligundua kuwa mwanamuziki huyu si mtu wa mchezo. Hivyo nimekuandalia historia yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Hivi sasa muziki wa Korea Kusini unatambulika duniani kote, huku kukiwa na bendi kadhaa za wanamuziki wanaofanya vizuri. Lakini hapo kabla hakuna aliyekuwa na muda wa kusikiliza muziki kutoka nchi hiyo, muziki ambao unafahamika kama K-pop, na hii ni kutokana na utofauti wa lugha iliyotumika. Lakini haya yote yalikuja kubadilika baada ya Psy kuionjesha dunia Gangnam Style, wimbo ambao ulipendwa sana, na baada ya hapo watu wakaanza kutega sikio kwenye muziki wa K-pop. Ukitazama video ya wimbo huu wa Gangnam Style, haihitaji elimu ya chuo kikuu kujua kuwa Psy ni aina ya wanamuziki waliochangamka, na hii ni kutokana na matumizi yake ya vichekesho, lakini pia staili zake za kucheza. Jambo la kufurahisha ni kuwa mwanamuziki huyu alikuwa hivyo tangu mtoto. Nyota huyu alizaliwa miaka ya 70 huko Seoul, mji mkuu wa Korea Kusini, katika mtaa wa watu wenye pesa. Baba yake alikuwa ni CEO wa kampuni kubwa yenye viwanda nchini humo, na mama yake alikuwa ni mfanyabiashara mwenye migahawa sehemu mbalimbali jijini humo. Nyota huyu ambaye jina lake kamili ni Park Jae-sang alipelekwa katika shule nzuri na wazazi wake ambao walikuwa wakimwandaa kuja kusimamia biashara za familia. Akiwa shule ya msingi alikuwa ni wale wanafunzi wenye vituko darasani, kwani wakati wote alikuwa akiweka vichekesho hata kwenye mambo ya muhimu. Licha ya kuwachekesha wanafunzi wenzie, kuna baadhi ya walimu hawakupenda anachokifanya. Lakini licha ya hivyo, Psy aliendelea na vituko vyake, kwani hivyo ndivyo alivyo. Yeye mwenyewe alipoulizwa kuhusiana na tabia yake hiyo, anadai alipenda sana kuweka vituko, kwani aliona shule inaboa ile mbaya. Baada ya kumaliza shule ya msingi na sekondari, alipelekwa nchini Marekani akasomea Kiingereza na baadaye masomo ya biashara maalum kwa ajili ya kuja kuchukua usukani katika biashara za familia. Lakini baada ya kufika chuo, Psy hakuwa serious hata kidogo, hivyo akaachana na chuo baada ya wiki chache tu. Baada ya kuachana na chuo cha biashara, akaenda kujiunga na chuo cha muziki ambako pia hakukaa sana, kwani alidai hakuna anayeweza kufundisha ubunifu. Hivyo akaachana na chuo hicho na kuamua kurudi Korea Kusini ili kufukuzia ndoto zake za muziki. Mwanzo kabisa wa sanaa yake alitoa albamu ambayo ilipokelewa vibaya sana na wasikilizaji wa Korea Kusini, kwani hawakuwahi kupata mwanamuziki wa aina yake. Mada alizokuwa anaziimba hasa za mapenzi na ngono ziliwachefua sana wananchi wa Korea Kusini kiasi kwamba wakampa jina la mwanamuziki mbaya. Haikuishia hapo, hata serikali ya Korea Kusini ikaingilia kati na kudhibiti usambazaji wa albamu yake, ikidaiwa kuwa haiwafai vijana na watoto, inatakiwa isikilizwe na watu wazima tu.
Albamu yake ya pili pia haikufua dafu, kwani nayo ilipigwa pini na mamlaka. Mpaka hapo Psy alikuwa akichukiwa sana, lakini alikuja kusafisha jina lake mwaka 2002. Mwaka huu kulikuwa na mashindano ya kombe la dunia ambapo Korea Kusini na Japani walikuwa wenyeji wa mashindano hayo. Katika kuona fursa hiyo, Psy alitoa wimbo ulioitwa Champion, wimbo uliopokelewa vizuri sana na kuchukuliwa kama wimbo wa taifa la Korea Kusini katika mashindano hayo ya kombe la dunia. Hii ilimpa sifa ya kizalendo na kuanza kuheshimika nchini kwake, lakini pia alishinda tuzo kadhaa. Mwaka 2003 ulikuwa mwaka mgumu kwa Psy na vijana wote wa umri wake ambao walitakiwa kwenda kutumikia jeshi la nchi hiyo kwa miaka 2 kwa mujibu wa sheria, lakini watu waliokuwa na ujuzi fulani ambao unaweza kulinufaisha taifa hilo walikuwa wakisamehewa na kupewa kazi katika sekta husika kwa miaka 2. Psy yeye hakwenda kwa sababu alidai ana ujuzi wa kutengeneza software za kompyuta, hivyo akapangiwa kufanya kazi katika kampuni fulani. Baada ya muda kupita, ishu ikaja kuwekwa wazi kuwa Psy hakufanya hata kazi katika hiyo kampuni, bali alifanyiwa mpango na mjomba wake ili aonekane amefanya kazi. Baada ya uchunguzi kufanyika, ilikuja kugundulika kuwa ni kweli nyota huyu alifanya ujanja ujanja, hivyo pamoja na umaarufu wake alitakiwa kurudi jeshini kwa miaka 2. Hivyo mwaka 2007 mpaka mwaka 2009 Psy akaenda jeshini. Kwa mwanamuziki kutokuwa mbele ya mashabiki wala kutoa kazi kwa miaka 2 si jambo dogo. Hii ilimfanya akasahaulika na kuanza kushuka kimuziki, na hata management aliyokuwa nayo ikampiga chini. Baada ya kutoka, Psy hakuwa na issue, lakini bahati nzuri alikuwa na connection. Mke wake alikuwa na urafiki na kiongozi wa lebo ya muziki ya YG, hivyo akamwombea Psy kuwa katika lebo hiyo, akakubaliwa na mara moja wakaanza kazi. Na moja ya kazi walizozitoa katika album zilizofuata ni Gangnam Style, wimbo uliomfanya Psy kuwa nyota mkubwa duniani. Wimbo huu ulimfanya akashinda tuzo mpaka za Marekani, jambo ambalo lilikuwa geni kwa wanamuziki kutoka Korea na bara la Asia. Baada ya kutoa wimbo huo, Psy alikuwa kila mahali, lakini baadaye ni kama alitoweka hivi. Katika soko la magharibi na nje ya Korea Kusini, iliaminika kuwa nyota huyu amefulia na hatoi hit tena. Wengine wakadhani ametoweka, lakini ukweli ni kuwa Psy aliendelea na muziki na alikuwa akitoa nyimbo kubwa huku akiendelea kutumbuiza katika matamasha makubwa. Baada ya kukaa miaka 8 katika lebo ya muziki ya YG, mwaka 2015 Psy aliagana na lebo hiyo na kufungua lebo yake ya muziki iliyoitwa P Nation, na huko akawa amewasaini wanamuziki wake. Psy ameendelea kufanya vizuri katika kusimamia muziki wake na inadaiwa anawapa uhuru wa kufanya ubunifu wao vile wanavyotaka bila ya kuwabana, na hili si jambo dogo Korea Kusini, kwani wanamuziki wengi wa nchi hiyo wamekuwa wakikandamizwa sana na makampuni wanayofanyia kazi. Wamekuwa wakifanyishwa kazi bila kupumzika kiasi cha wengine kuamua kujiua. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ulishawahi kusikiliza wimbo wa Gangnam Style? Kama ni ndio, niambie unakukumbusha nini? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.